Ni wakati wa ibada, tusimame kwa kuimba wimbo wa mkutano, wimbo namba 161.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu kutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa kutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Tusikilize fungu kuu. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, ahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Bwana bariki neno hili katika jina la Yesu, amina.
Basi kwa kichwa tupige magoti chini tuweze kuomba.
Baba yetu mtakatifu uishiye mbinguni, tunakushukuru Bwana jioni hii njema kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza makambi haya matakatifu. Baba, ni jioni nyingine ambayo wana na binti zako tumekuja mbele zako tukiwa tumejiandaa kwa ajili ya kusikiliza neno lako takatifu kupitia kwa mtumishi wako. Baba, ninakuomba sasa, fungua mioyo ya kila mmoja, fungua moyo wangu na kila mmoja yupo katika kambi hili, ili aweze kujiandaa kwa ajili ya kusikiliza na kupokea neno lako takatifu. Lakini pia Bwana, ninakuomba nafasi hii ya pekee kwa wale ambao hatujajitoa kikamilifu, kila mmoja ajitoe kikamilifu ili Roho Mtakatifu afanye kazi ya kuongoa nafsi yake, ni hatimaye siku utakapokuja tukulaki mawinguni. Baba, mtumishi wako Mchungaji Joshua Njuguna anapokuja kusimama katika mimbari hii, mbariki Bwana, mtakase kwa jina la Kristo Yesu. Awe msemaji, lakini wewe ndio maneno yote yatoke katika neno lake linapotoka kupitia kinywa chake liwe la utukufu na lituandae kwa ajili ya ufalme wa milele. Ninaamini kuwa Bwana, wapo watu ambao wengine afya zao sio nzuri kimwili na kiroho. Endelea kutakasa kila mmoja wetu na umpe nafasi ya kuendelea kupata uponyaji, uponyaji wa kiroho na wa kimwili pia. Tutakase Bwana kila mmoja, ondoa usingizi kwa wale ambao wanaleta shetani usingizi. Kila mmoja aweze kuwa makini na kusikiliza na kufuatilia neno lako. Baba, ninaamini kutakuwa nasi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwemo katika maandiko ya sadaka, kitabu cha Matendo sura ya 20 mstari wake wa 35. Biblia Takatifu inasema kuanzia mstari wa 32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kunakuja baada ya kufanya kazi na ukaingiza. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba mtakatifu na Mungu mwenyezi, jina lako litukuzwe. Asante Yesu kwa ajili ya jioni ya leo. Umeona vema wana pamoja na binti zako kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya ibada. Sasa tunakwenda kukutolea. Kristo, bariki ibada yetu ya matoleo. Kubali matoleo yetu mbele zako. Watu watakuja na sadaka zao siku ya leo. Baba, kutana na mioyo inayonyenyekezwa mbele zako katika utoaji. Tunaomba katika jina lako Yesu Kristo uliye hai. Amen.
Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho. Walio wanakujenga wakidhani amani, na mvua ilinyesha, watu waliangamia. Walilia, Nuhu tufungulie, sio mimi, Mungu ndiye kafunga. Nuhu pekee na familia yake Safina wasije angamia. Wanadamu hakujali mahubiri ya Nuhu, na mvua ilinyesha, wengi waliangamia. Walilia, Nuhu tufungulie, sio mimi, Mungu ndiye kafunga. Nuhu pekee na familia yake ndio waliopona, wengi waliangamia. Ng'ombe, kobe waliingia ndani, tembo, chui waliingia ndani, fisi, jongo waliingia ndani, lakini mwanadamu hakuingia ndani. Ng'ombe, kobe waliingia ndani, tembo, chui waliingia ndani, fisi, jongo waliingia ndani, lakini mwanadamu hakuingia ndani. Ni wito wetu wa leo tuingie safinani, nahodha wetu ni Yesu, anaita kila mmoja. Tuziache dhambi zetu, tumgeukie Mungu ili tuokolewe, tusije angamia. Walilia, Nuhu tufungulie, sio mimi, Mungu ndiye kafunga. Nuhu pekee na familia yake ndio waliopona, wengi waliangamia. Ng'ombe, kobe waliingia ndani, tembo, chui waliingia ndani, fisi, jongo waliingia ndani, lakini mwanadamu hakuingia ndani. Ng'ombe, kobe waliingia ndani, tembo, chui waliingia ndani, fisi, jongo waliingia ndani, lakini mwanadamu hakuingia ndani. Ng'ombe, kobe waliingia ndani, tembo, chui waliingia ndani, fisi, jongo waliingia ndani, lakini mwanadamu hakuingia ndani.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi
Waliingia ndani, lakini mwanadamu hakuingia ndani. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunawakaribisheni watu wasikilizaji wetu, karibuni sana kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu vya jioni ya leo. Muendelee kubarikiwa na mikutano yetu hii.
Na mharigani mtazamaji unanitazama hivi sasa Star Region kupitia Sifa International Media. Leo ni siku nyingine tena, ni siku ya 4 tangu kuanza kambi letu la Chato mjini ambalo linaundwa na mitaa 3. Ombi langu kwa Mungu, kama afya yako si nzuri, akurejeshee kama ilivyokuwa hapo awali, na mwisho wa ibada ukapate kulishangilia jina la Mwenyezi Mungu na kulitukuza. Nikukaribishe sasa katika kipindi bora na pendwa, kipindi cha Matendo ya Kanisa.
Amina. Ambapo tayari tumekwisha kupata fungu kuu kutoka kwa Muyunga Keith, lakini pia fungu hilo lilikuwa linatoka kitabu cha Ufunuo 14 na ule mstari wa 6 na wa 7. Na si hivyo tu, tukapokea ombi ambalo tumeunganishwa na mbingu kutoka kwa mzee wa kanisa anayeitwa Mwita Nyairabu, na sadaka na shukrani aliyetupatia katika somo hilo si mwingine ni Mwendwa Benjamin. Lakini pia kwaya ambayo imetuletea wimbo wa sadaka na shukrani si nyingine ni kwaya ya Emmaus Secondary Mission Choir. Na hivyo ndivyo tunaendelea, lakini wimbo wao tumesikia wamesema kwamba Nuhu aliingia ndani, na bila kumsahau mkalimani wa lugha za alama ambaye ndiye anaitwa Anseti William.
Ndiyo. Na sasa mtazamaji, ni kuunganishe na wanakambi tokea hapa Chato, kambi la pamoja, kwa kusema moto wetu wa kambi kwa mwaka 2023. Kambi la pamoja Chato mjini 2023.
Nitakwenda kwa kujihusisha kabla ya kurudi kwa Yesu.
Nitakwenda kwa kujihusisha kabla ya kurudi kwa Yesu. Tubarikiwe sote. Sasa napenda nimlete MNENAJI mkuu wa siku ya leo.
Amina.
Yeye ni mgeni wetu rasmi kwa kambi hili la 2023. Siku ya jana jioni alikuwa na somo inalosema msululu wa matukio ndani ya kanisa, na leo atazungumzia msululu wa matukio ndani ya kanisa ikiwa ni sehemu ya pili. Siku ya jana alishia sehemu inayosema kwamba mlango utakapofungwa, na leo ataanzia hapo hapo mlango utakapofungwa, na kisha atatuambia kanisa kupepetwa. Tutapata kujifunza mengi zaidi toka kwa mchungaji Joshua Njuguna. Yeye ni mchungaji mstaafu akitokea kule Nairobi nchini Kenya. Lakini kabla hajasimama atanguliwa na kwaya yetu iliyosimama hapa nyuma yetu, si nyingine ni kwaya ya Muungano. Wao wanakuja na wimbo unaosema Umeanguka Babeli. Nikusiweze kusubscribe, kushare na comment katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Sifa International Media, Chato Mission, Chato Central. Hapo utatupata live mubashara tokea hapa Chato. Langu jina ni Stella William.
Salome Bonifasi, mwendelee kubarikiwa.
Amina.
Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule, mji ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu uasherati. Dunia hii ni mfano wa Babeli, kwa kiburi chake imeanguka. Dunia hii ni mfano wa Babeli, kwa kiburi chake imeanguka. Mcheni Mungu na kumtukuza, maana hukumu yake imekuja. Msujudieni aliyefanya mbingu na nchi, bahari na chemchemi. Mcheni Mungu na kumtukuza, maana hukumu yake imekuja.
Msujudieni aliyefanya mbingu na nchi, bahari na chemchemi. Mcheni Mungu na kumtukuza, maana hukumu yake imekuja. Msujudieni aliyefanya mbingu na nchi, bahari na chemchemi. Mcheni Mungu na kumtukuza, maana hukumu yake imekuja. Mcheni Mungu na kumtukuza, maana hukumu yake imekuja.
Karibu msikilizaji katika kipindi cha Ufunuo wa Matumaini. Kama ilivyo ada, kila siku kuanzia saa 2:15 mpaka saa 3:40.
Leo, jioni ya leo, Bwana asifiwe. Jioni ya leo, haleluya. Jioni ya leo, Bwana asifiwe. Jioni ya leo, kina mama wote, haleluya. Jioni ya leo, kina mama wote, Bwana asifiwe. Wanaume wote, haleluya. Wanaume wote, Bwana asifiwe. Sisi zote, haleluya. Kila mmoja, Bwana asifiwe. Ikiwa umesema hizo amina zote na hujatabasamu, basi kila mtu mbinguni anashangaa, mbona amina mingi, hauna dalili ya kufurahi. Biblia inasema furahini siku zote, tena nasema bila kupoteza wakati, natoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu, maana ametulinda mpaka sasa. Tuko siku ya Jumatano na huku tunaanza kuona mwisho wa makambi hapa mbele yetu. Leo nataka tutoe maombi ya pekee kwa wote wametoa sadaka ya makambi. Maana yake wameandika, wamepromise, pledges zao zimepokelewa, ziko hapa, nimepewa kopi hiyo, na wote wanafikia watu 123. Kama uliandika karatasi na ukapeana, naomba utasimama. Pastor James Paul James, tafadhali utafanya maombi ya pekee kwao, na Pastor Mdingi yule chaplain wa Alpha, naomba kama mko hapa muje hapa mbele wasaidie na mic. Na kama unajua uliandika na karatasi yako ikapokelewa, maana yake jina lako liko hapa. Ikiwa utakuwa umechelewa kusimama itakuwa hasara, maana yeye anaomba, hutakuja hapa mbele, anakuombea ukiwa umesimama. Pastor, utashika hii kopi ndio wakabidhi hao wanaosimama mbele za Bwana. Na Pastor Mdingi sijui yako wapi, chaplain wa Alpha, kama hayupo utaomba peke yako. Watu 123 na waliosimama ni kama 50, watu 70 hawako. Pastor, uombee wale wamesimama, walijaza fomu yao wakapeana hiyo karatasi. Kama ulikuwepo jana na watu wakajaza huku jaza, ama ulijaza huku peana, basi hatuna habari. Kwa hivyo ndugu Charles Murekwa, simama hapa karibu. Kuna wengine wako kwa hii kambi hawajajaza hiyo form, ambao tumeahidi tutatoa siku ya Sabato, na wanaendelea kuombewa.
Na najua kuna wale nimeangalia katika record wamepromise Mungu watatoa pesa nzuri, na mimi nakuombea. Hiyo list nimepewa ili tuendelee kukuombea tukiwa hata na askofu kule tunapokaa, tuendelee kuombea. Kama umeahidi 10,000, Mungu akupatie 20,000, ulete 10 ubaki na 10. Kama umeahidi 40,000, Bwana wa mbinguni akupatie 80,000, ulete 40 uachwe na 40. Kama umeahidi 1,000, pewa 2, lete moja ubaki na moja, maana kadiri ya imani yako utabarikiwa. Amina. Na kama umetoa na umejaza karatasi hujapeana, fikiria. Kama uliandika 2,000, fikiria, badilisha ili Baba wa mbinguni akuone na akubariki. Charles yuko pale. Kama hujapeana fomu yako, upeane kwa haraka kwake, upeane kwa haraka. Unaweza kama uko nayo utaipeperusha wakati unaendelea hapa mbele, watachukua na rafiki zake wataichukua. Pastor, ombea watu wa Mungu hawa. Baba wa mbinguni awabariki na familia zao, abariki kazi ya mikono yao, abariki hazina zao.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, wewe ambaye kiti cha enzi ni chako milele na duniani umeweka miguu yako, ndiye pekee watoto wako jioni hii tunakuja kwako kama baba yetu, rafiki yetu mwema. Ni wakati mzuri huu tumechagua tuzungumze na wewe kama rafiki. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao majina yao nimeyashikilia mkononi hapa. Uliwaita Yesu mwenyewe kwa mioyo yao ya hiari, wakatoa ahadi. Nami natangaza baraka kwao. Wabariki Yesu kila mmoja kwa kadiri ya hitaji lake na namna alivyotoa nadhiri kwako, hata wao wakashangae na waseme yupo Mungu anayebariki. Ondoa malazi kwenye familia zao, wape amani ya kutosha, maana wewe ni mfalme wa amani. Watu wafurahi hata kukutumikia, na hata mtu mmoja aseme kuna jambo jema kumtumikia Bwana, maana wamekuja kwako na mioyo yao yote. Neema yako iwe nasi, uangazie nuru ya uso wako kila waendapo, uwabariki watokapo na waingiapo, maana wewe ni Mungu unayeweza yote. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Mungu awabariki. Keti chini kwa viti vyenu. Siku ya Sabato fedha hizi Baba wa mbinguni atawabariki, mtazileta kwa jina la Yesu. Miongoni mwetu tuna mtumishi wa Bwana anaitwa Mzee Zagaro Kiverenge. Sijui kama yuko hapa leo. Ako ndio pale. Kama upo Mzee Zagaro, njoo hapa mbele na mke wako. Njoo hapa mbele, na ninaomba askofu pia pamoja na mke wake waweze kuja. Anapokuja ndugu Kiverenge na mke wake, kama yuko hapa, waje hapa mbele. Huyu ndugu ama huyu kaka ni wa pekee, alishatoa gari lake mpya ili sisi ambao tunawahudumia tutumie gari lake. Akatoa gari lake, hata kama yeye anakaa hapa karibu, na sijui kama Cosmas yuko karibu, kama yuko area, njoo pia, maana ametoa gari, naye ndugu Cosmas akajitolea kudrive. Maskini Njuguna, ninabebwa na mke wangu bila swali, kama linawekwa mafuta sina shughuli, na vile inaenda bora gari liko tayari, tena gari mpya. Wakati ikifika saa Cosmas ametokea, halafu mzee ametoa gari lake. Askofu, naomba utoe maombi kwa mwenye kutoa gari na kwa mwenye kudrive, maana sisi wakubeba hatuna tatizo, ni kuingia tu ndani waombee ili Baba wa mbinguni amuongezee shangingi lingine, na muda usio mrefu ampe hata tio tu mashua ndogo, ampe meli. Inawezekana ampe hata ndege. Haleluya! Maana ukitoa kwa Mungu, Mungu wetu hajaribiwi, na uzuri wa Mungu wetu hakopeshwi.
Kando na hiyo ametoa sadaka ya kambi kubwa, na ninajua ametoa kwa wingi vitu mingi. Na we kazi yako ni kuangalia na kushangaa. Watu wengi hata mimi sijui kule wanatoa pesa, unaenda ukinungunika peke yako. Utakauka na uendelee kukauka bila kupata kitu. Wakati wanakula zile samaki kubwa, na wewe utashangaa na ndagaa kama sio masienene. Mungu awabariki. Mungu awabariki wenye kutoa. Mtumishi wa Mungu, ombea mtumishi wa Baba hapo.
Baba yetu na Mungu wetu kete mahali pa juu mbinguni, mchana wa leo ni wakati ambapo tunatoa maombi kwa Mzee Zagaro pamoja na Mzee Cosmas kwa kujitolea kukubwa katika kambi hili. Mzee Zagaro ametoa gari lake jipya na Mzee Cosmas amekubali kuwa dereva, na kwa njia hiyo wahudumu wetu wanaweza kwenda hapa na pale kwa urahisi. Bwana, kwa sema jina lako litukuzwe. Hawa wangeweza kufanyia gari mambo mengine, Bwana Cosmas angeweza kuwa na sababu za pale na pale, lakini kwa jinsi ulivyomgusa amekubali kuwahudumia wageni wetu. Na Mzee Zagaro akatoa gari yake pamoja na familia yake. Bwana, kwa namna pekee kama mtumishi wako aliyosema, maneno aliyotamka ya baraka, basi yakawa hivyo katika maisha ya watu wako wawili.
Amen. Amen.
Kwa kadri alivyotamka baraka hizo, ninaomba na kuzidi, ili kwamba Bwana hata wengine tuweze kujifunza kutoka kwao. Mzee Zagaro ametoa gari ambalo angeweza kulitumia hata katika shughuli zingine. Mzee Cosmas anatoa muda wake kwa ajili ya kuliendesha na ujuzi wake, huenda angedai hata kulipwa, lakini kwa namna pekee, kwa sababu wamekubali kutumika hivi, basi baraka za wote wanaokutumikia zikaje kwao Bwana. Mzee Zagaro ameombewa kupata meli, ameombewa kupata ndege, basi waweza kumpa sawasawa na mapenzi yako kwa kadri anavyokulilia na kukuomba, na hata zaidi ya hivyo vitu Bwana, kwa sababu hatimaye wewe Bwana hakuna kinachoshindikana kwako. Na pia Mzee Cosmas naye wakati Mzee Zagaro anapobarikiwa katika hivyo vitu vikubwa, na yeye utampatia mafao yanayolingana na kujitoa kwake, ili kwamba naye Bwana sione kuwa ni hasara kukutumikia. Lakini Bwana, yawezekana hata wengine katika makambi haya wametoa vitu fulani kwa viwango vyao, nao pia hawa wanapobarikiwa na kila mmoja aweze kubarikiwa. Kwa ujumla Bwana, tunaomba baraka kwa ajili ya kambi hili, na tutakapomaliza mahali hapa pawe ni kituo cha baraka. Na pia unapobariki hawa Bwana, umbariki pia na mchungaji Njugu na mke wake wanaokaa katika hiyo gari wakiitumia, uwalinde wafike salama, na zaidi ya yote Baba, wamalize vizuri mikutano yao, na wao wapate baraka tele katika familia yao, kwa watoto wao na wajukuu wao, na hata vitukuu na vilembwe, ili kwa neema yako Bwana wote kwa ujumla utubariki, na hasa baraka mkubwa ni wa kuokolewa, maana Yesu anakaribia kuja mara ya pili, na kwa njia hiyo wote, Mzee Zagaro, Mzee Cosmas na wote wanaokupenda, tuonekane katika ufalme huo. Twaomba haya katika jina la Yesu, amina.
Amen. Wapatieni mkono wa baraka, ndio sababu mama alikuja. Mbarikiwe zaidi.
Mbariki sana.
Asante sana. Cosmas, Mungu awabariki kila mtu na familia yake. Pastor, mbarikiwe kwa baraka.
Amina.
Basi tunaingia kwa neno la jioni ya leo, kipindi hiki cha pekee. Hebu tunapoingia kwa kipindi hicho, kila mmoja mahali umejiandaa na mahali umeketi, nataka nikupe matangazo manne. Ninapokupatia matangazo, hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, mapenzi yako yatendeke. Tunapolisoma neno, tuongoze, tusaidie kulifuata, tusaidie kutimiza, badilisha maisha yetu na ujumbe huu. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Tangazo la kwanza ni kwamba Dunia tunaokaa iko na watu bilioni 7.8, lakini kontinenti zote na nchi zote dunia hii imegawanywa mara 10. Imegawanywa into 10 bioregions. Umoja wa Mataifa wameketi, kile ninachoambia si kigeni wala si siri, imegawanywa na ikaandikwa kwa vitabu. Bado haijatokeza kule nje, lakini imegawanywa sehemu 10. Zinaitwa 10 bioregions kwingine, na Europa wanaita 10 kingdoms. Imegawanywa kiulimwengu kule, hakuna shida. Wamesema wameigawanya ili wajue jinsi ya kutawala dunia na wajue jinsi ya kucontrol mwanadamu. Imegawanywa mara 10. Kiunabii vile wamegawanya kiunabii iko katika Ufunuo 13 pale fungu la 15 na 16 na 17, mahali inaonyesha sanamu ya mnyama. Sifundishi sanamu ya mnyama hapa, tafundisha kule Igunga. Lakini sasa sehemu hii nataka kuambia dunia imegawanywa mara 10 na ikagawanywa sehemu sehemu, na zote zinaitwa bioregions. Region, region, region tofauti. Kuna region ya Europa ambayo ni European Community, kuna region ya North America, na hii yetu inaitwa ya Afrika Mashariki na Kati, East and Central Africa. Tuko katika region namba 8. Kufikia hapo, mengine ni baadaye. Nilitaka ukae ukijua dunia imegawanywa, na usishangae sana, usikae kana kwamba uko nyuma sana, maana hizo regions hivi karibuni kila region itapewa rais wake. Nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati, hiyo ni nchi hizi zote ziko hapa, zitabaki na rais, lakini hapa juu kutakuwa na rais wa region. Hiyo imeshatangazwa hata kwa redio, hakuna siri iko hapo. Na ukiingia mpaka kwa YouTube utapata, ukitafuta utapata the federal governments ambao zinakuja 10 ambayo zinatayarishwa kwa ajili ya tangazo la pili ambalo nakutangazia kwamba mfumo mpya duniani unakuja kasi, the new world order, ambayo inakuja kuonyesha duniani tutakuwa na serikali moja. Ndio hawa wanaitwa the regional presidents 10 wakisaidia the world president, halafu zile ndogo ndogo nchi hizi ndogo ndogo katika nchi hizo wale watakuweko watakuwa wako, lakini ukweli kuna zile kubwa zimewekwa. Maana yake Ufunuo 13 itaelezea zaidi. Na kusudi ya nikuelezee mambo hayo ni kwa sababu hivi karibuni tangazo la tatu, kufunga ndoa itakuwa ni jambo la kale. Kufunga ndoa makanisani ama mahali popote, unaoa mrembo anaolewa na mwanaume. Amri imepita na imezunguka kama umeme kwamba amri IBTQ ambayo inalazimisha wanaume waoane, na hiyo kila mtu amepewa iwe ni haki yake, na waoane na wakae kanisani na wasiguzwe na mtu, ni haki yao, their own rights, kwamba ifungwe hapa kanisani, Pastor Wilson afunge ndoa hapa, ndume mbili zioane, moja ni mwanamke, ingine ni mwanaume, na ifungwe na hakuna swali, na baraza ya kanisa usemi ng'o. Hiyo ni amri inatoka juu, sio juu mbinguni, juu kwa the big brothers, ambayo unaisikia ni amri kali, na hiyo uzuri wake haina negotiation. Na ukitaka kujua ni kali, uliza rais wa Uganda. Na uzuri hiyo pia si siri. Kwa hivyo siisemi pole pole kwa kuogopa, si siri, iko kila mahali na kila nchi imelazimishwa kwa haraka. Sasa wewe mwenyewe utabaki hapa ukishangaa Na unaposikia tuko kwa makambi, ili tuweke taa zetu mafuta na tuwe na mafuta ya kando tumejibebea, ndio ujue mbele kukoje na utasafiri namna gani. Itafika mahali utasafiri. Neno la mwisho ndio hiyo nimekueleza, mafundisho ya kuoana kwa waume kwa waume na wake kwa wake, muda usio mrefu itaanza kufundishwa mashuleni ili watoto wadogo wajue umuhimu wake. Niliangalia, nilisoma juzi, wazazi wakipiga kelele kule Ghana, imefundishwa mashuleni kule Ghana, na walipokuwa wanafundishwa, mzazi mmoja akakemea mwalimu akimuuliza hiyo si ya kuharibu mtoto. Mwalimu akamwambia, kama unafikiri mtoto wako anaharibiwa, mchukue, chukua yeye atoke kwa shule. Roho ya unabii kasema tuwe na shule za kanisa. Wakati ilipoonwa tangu zamani shule za kanisa, mambo haya yalijulikana yatakuja. Sasa utashangaa kuona mtoto wako anatumia madawa ya kulevya, na ushangae kwa ulevi alionao. Kule alifundishiwa hujui, na katoto kenyewe ulishuhudia kakibatizwa kanisani, lakini kwa nyumba anakaa kama mnyama, mawazo yake iko mbali. Mshiriki wetu mmoja ambaye sitawaambia jina lake, maana inawezekana mnajuana, mshiriki wetu mmoja hapa duniani walikosana na kijana wake kidogo tu kukosana ndani ya nyumba, mwanaume na mama yuko. Kijana alikasirika, akaingia hapo kitchen, jikoni, akatoa kisu ile ya kukata mboga, akaja ameishika, anaelekea kwa baba yake. Wakakutana. Mama alipoona vile amechukua kisu akamfuata. Kufika tu hivi akaona baba amesimama, kijana yuko hapa ameinua kisu. Mama akapiga yoe. Alikuwa ameinua kisu amchome baba. Baba mshiriki, mama mshiriki, kijana mshiriki, na ako tayari kuua baba yake. Ilipokuwa inachunguzwa baadaye, mama alipopiga yowe ndio msaada ukatokea watu walipokuja, na ndipo baadaye hawakuamini, na mama hakuamini kijana anaweza ingilia baba yake amuue, haikuwezekana. Ndio wakaanza kuongea, ikaongewa, kasemekana kijana apelekwa counseling kwenda kuchunguzwa. Miaka 5 nyuma alianza kutumia madawa ya kulevya. Baba na mama hawajui. Na anasomea shule gani? Za ulimwengu, mahali kuna kila aina ya takataka. Mpendwa, utakuja makambi hapa, utatulia wiki nzima na uone watoto wako ndio wale wanatunzwa kule kwa hema. Baada ya kutunzwa wanaenda shule wapi? Unapopeleka watoto wako shule ya ulimwengu na unachukua unapeleka kitoto kwa shule ya ulimwengu, unawapatia hao wenyewe mtoto, halafu unachukua pesa unaongezea. Nawaambia nimechoka kukaa na huyu mtoto kwa hii muda wote, chukueni mumuharibu, na ninawalipa na hii pesa. Hiyo school fees unawalipa nayo, waharibu mtoto. Ndio huyo unaona aliinua kisu auwe baba yake. Nataka nikuambie mpendwa, ni kubaya kuliko vile unavyofikiri. Walipoketi katika parliament ya dunia ambao walipitisha sheria na wakapitisha some bills, wanasema, maana mambo hayo yatafundishwa hata na watoto, wanasema children will be spiritually seduced and indoctrinated and the classroom used to promote the new age dogma. Watoto watafundishwa na waingizwe mafundisho hayo kwa lazima ili iweze kuingia kama dawa. Halafu madarasa yatatumika ikiwa kama agent yao wa kufundishwa, ndipo dogma ama lengo na msukumo wa mipangilio yao iingie kwa watoto. Swali, mfumo mpya nao unakujaje? Utasoma msomaji usome 16:13 Ufunuo.
16:13 Ufunuo. Mambo haya yanakuja spidi, yanakuja spidi kali mpaka tunaogopa. Na fundi wa mitambo uangalie mic iliharibikia wapi. Soma 16:13.
Mstari wa 13, neno la Mungu linasema, nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Halafu zikaenda wapi?
14. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwadanganya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. 15.
Hapo imefika. Neno la Bwana linasema ni roho za mashetani zilionekana, Yohana aliziona, zinatoka kinywa cha joka, kinywa cha mnyama, kinywa cha nabii wa uongo, zinawaendea wafalme wa ulimwengu kuwatayarisha kwa ajili ya vita ya mwisho.
Ndio.
Ni roho za mashetani zimejaa duniani. Anataka nikuhakikishie, wakati umefika, utaona vituko vinatokea na hautaamini kama ni watu, maana mashetani ni malaika walianguka. Iko shida kubwa. Wale mitambo inaanguka, na hiyo ni kawaida. Wakati wote tunapofundisha mambo haya, shetani hupenda kuruka mitambo na kukatakata, ashindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale malaika walianguka kutoka mbinguni, 1/3 ya malaika. Na unaposikia 1/3 ya malaika, ni malaika wengi sana, ndio unasikia ni roho za mashetani. Wamejaa dunia, wamejua wakati umeifika, na wanajua mlango wa rehema utafungwa. Kabla haujafungwa, wanakimbizana na sisi kila mmoja ili uchanganyikiwe. Wale mlikuwa mmesimama hapa jana, njooni kwa haraka kuongeza wale Pastor Charles tuliagana ulete. Na ndio hapa inasema na inaelezwa, nasema mashetani hao wanaokuja duniani wanakuja kufanya dunia iharibike. Kila mmoja asimame mahali alikuwa amesimama, na wale wengine watatu, kila mmoja asimame mahali alikuwa amesimama. Na nyinyi ni mashahidi hamkusimama hapa. Kwa hivyo kama huko wako jana, wajana wapange. Kwa hivyo hizi ni sura ngeni kusimama hapa. Ukiona wote wamekaa na kuniangalia, na wewe simama hapa, hapa, hapo, hapo. Na mwingine hapo, mwingine mwisho. Nyinyi watatu tokeeni huku. Simama hapo, hapo mbele, na wewe simama pale mbele, hatua mbili. Songa mbele, songa mbele. Hawa ni wanne, watano. Kwa hivyo wewe songa pande ile kabisa, wewe kuja hapa. Na wewe kuja hapa. Nanyi acha nafasi kidogo, songa hapo. Nataka nikupatie picha kwa hii kwamba jana tulisoma nanyi tukaona kwamba habari njema itahubiriwa duniani. Habari njema itahubiriwa duniani, na hapo ndipo mwisho utafanya nini?
Utakapokuja.
Usijibu. Kazi yako ni kusoma tu, maana ukijibu na maiki hawa wengine hawatajibu.
Ndio.
Tulisema hii ni habari njema, injili ya milele itahubiriwa duniani, na hapo ndipo mwisho utafanya nini? Mwisho utafika. Halafu habari njema inapofika kwako na ikifika kwangu, iko na mambo mawili. Kwanza itakuwa ushuhuda kwa wale ambao watakataa, ni ushuhuda walifikiwa. Kwa wale watakao kubali itakuwa ni nini? Tulisoma jana, tulisema ukishapokea ujumbe huu inakuwaje? Soma 1 fungu la 11 12, soma.
Uzuri hatuendi mbali. Niligundua nikiwapa mambo mingi ingine inapotea. Sasa soma kwa haraka Injili ya Yohana 1 fungu la 11, Injili ya Yohana 1 fungu la 11 na 12.
Yohana 1:11 na 12, neno la Mungu linasema, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Soma. Ndio. Neno la Bwana linasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Na ndio nasema, niliwaambia ukishapokea injili ya milele, na nilitumia aliyekuwa hapa, nilijaribu kumfanya hivi ili at least hata uelewe kitu, kwamba ukishapokea ujumbe huu wewe mwenyewe unazaliwa kuwa mtoto wa Mungu. Kuna uwezo wa kufanya uzaliwe kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Na unawekwa muhuri wa Mungu. Hiyo inaitwa individual sealing. Umewekwa muhuri. Halafu neno linasema kwamba haya yote malaika alisema, akasema kwa sauti kuu, fanyeni nini? Akasema kwa sauti kuu, fanyeni nini? Mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefanya nini? Hii tumesoma Yohana, Injili ya Yohana 1:11. Sasa soma Petro wa kwanza 4 fungu la 17. Petro wa kwanza 4 fungu la 17. Nataka kueleza hapa kwa haraka ndipo tuweze kuona tuko wapi. Soma.
Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 17.
Kesho tutabadilisha fundi wa mitambo.
Neno la Mungu linasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje?
Ndio. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, je, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Haya tulisoma jana, nimefanya kurudia ndipo uweze kukumbuka kwamba saa ya hukumu saa hii inaendelea. Saa ya hukumu saa hii inaendelea. Na uelewe mapema, elewa mapema, saa ya hukumu inaendelea. Lakini elewa kile ambacho tunasema ni saa ya, ni saa ya, ni saa ya. Huo ni ujumbe wa malaika wangapi? Huo ni ujumbe wa malaika wangapi? Huo ni ujumbe wa malaika wangapi? Hata wale hamuna habari malaika wako wapi na ni wangapi, sema tu kitu uonekane kuliko kukaa umeshangaa. Huo ni ujumbe wa malaika wangapi? Wapenzi wa Bwana, haleluya. Yohana aliona, aliangalia akasema, kisha nikaona malaika mwingine akiwa na injili ya milele, akiwa na injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, kwa kila kabila na lugha na jamaa, akawahubiria. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu ime, saa yake ya hukumu ime. Na jana nikawaeleza hizi zote zinaendelea pamoja, na hivi karibuni saa ya hukumu itafika mwisho, na ikifika mwisho mlango wa rehema utafanya nini? Hapo ndio tulifika. Wale mlikuwepo, kweli rongo? Wale mlikuweko, hapo ndio tulifika, kweli rongo? Elewa vizuri, nataka kusoma tu sehemu moja kidogo kwamba hapo ndio tulifika, na kama ndio tulifikia jana jioni, basi neno la Bwana linasema kama hapo ndio tulifikia, basi ikasema hivi, Bwana Amenionyesha wazi kuwa alama ya mnyama itatengenezwa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa maana hiyo ndiyo itakao kuwa jaribu kubwa kwa watu wa Mungu, na ni kupitia hilo jaribu ambapo hatima yao ya milele itaamuliwa. Wewe hatima yako ya milele itaamuliwa hapa, kwamba mlango wa rehema, kabla mlango wa rehema haujafungwa, katikati ya hukumu na mlango wa rehema, nasema alama ya mnyama itatengenezwa. Ni nini itatengenezwa? Itatengenezwa baada ya nini? Alama ya mnyama inatengenezwa baada ya nini? Na inatengenezwa kabla nini? Najua tu kwa kujibu chorus kuna watu wanajiokoa hapo ndani, maana hawajui nini inafuata. Na wauliza, alama ya mnyama itatengenezwa lini? Kabla au baada? Nauliza, itatengenezwa baada ya nini? Watu wa pande huu, nauliza, inatengenezwa baada ya nini? Endeleeni tu, vile mnaongea ni kama mnaongea kitu, ni vile hamuongei na sauti, maana sikia para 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 para. Nauliza, itatengenezwa baada ya nini? Baada ya watu wa katikati, muambie. Sitaki kuambia msimame, maana mnaandika alama ya mnyama. Ninajua watu wa kusimama wanakaaga wapi. Alama ya mnyama, wapenzi wa Bwana, haleluya. Alama ya mnyama inatengenezwa baada ya nini? Inatengenezwa baada ya nini? Na inatengenezwa kabla nini? Kufungwa kwa mlango wa rehema. Hata watu wengine wote wasipokuja kwa kambi, nyinyi wenyewe peke yao mkae hapo, nitaendelea kuhubiri kwa bidii. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Naamini hata wale ambao ni wa kusimama sasa waliamuka, tutafika huko. Neno la Bwana linasema hapa ni injili ya milele itahubiriwa. Baada ya injili, wote wanaopokea ujumbe wanawekwa muhuri na wanatayarishwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na hao ndio unasikia wanawekwa muhuri, hao wanazaliwa kuwa watoto wa Mungu. Halafu sasa hukumu. Na hukumu imeanza katika nyumba ya Baba. Kwa hivyo hukumu hata ni kwa wote, hata wale wako Chato na wale wako Nairobi, wale wako Mbeya, wale wako Njombe, wale wako Tanga, wale wako Arusha, kila mahali hukumu katika nyumba ya Baba. Afrika yote, hata North America na South America. Hukumu ikiisha tu hivi, kile kitafuata ni mlango wa rehema kufanya nini? Na kabla hapa inapoendelea ndio hii ifungwe, inasema Bwana amenionyesha wazi kuwa alama ya mnyama itatengenezwa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, kwa maana hiyo ndio itakao kuwa jaribu kubwa kwa watu wa Mungu, na ni kupitia hilo jaribu ambapo hatima yao ya milele itaamuliwa. Na imenukuliwa katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 11 mpaka 17. Tukipata nafasi labda tutasoma kesho, tusipopata nafasi basi tutaona. Inasema hilo ndilo jaribu, hilo ndilo jaribu ambalo watu wa Mungu sharti walipitie kabla ya kutiwa muhuri. Wale wote walionekana kukubalika na Mungu na kuzishika amri zake na kukataa kuikubali sabato ya uongo, hawa watawekwa katika nafasi iliyo chini ya bendera ya Yehova Bwana Mungu, nao wataupokea muhuri wa Mungu aliye hai.
Wale wanaokataa ukweli, wenye asili ya mbingu na kukubali sabato ya siku ya Jumapili watapokea alama ya mnyama. Hizo kazi zote zinafanywa hapa katikati ya hukumu na mlango wa hapo katikati. Na uelewe, injili inaendelea, watu wa Mungu wanaendelea kuzaliwa katika ufalme, na hukumu inaendelea mbinguni. Hivi karibuni hukumu itafika mwisho, na hiyo hukumu ni mara mbili. Hiyo ni kwa watu walio katika kanisa la Mungu. Ndio Petro inasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Baba. Ikianza kwetu sisi, je, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu itakuwaje? Mlango wa rehema unafika kufungwa. Alama ya mnyama imetayarishwa. Na wacha niwaambie leo bila kutatanishwa, na niwaambie leo bila kuwa na mashaka ama bila kuwa na uoga, alama ya mnyama ilishatayarishwa zamani. Kile kimebaki ni kupitishwa kwa haraka, na itapitishwa kama vile wamepitisha amri ya wanaume kuoana na ndoa kuanguka. Shetani anapigana na sabato na ndoa. Hizi mbili zilikuwako kabla dhambi, bustani ya Edeni. Ndoa ilikuwako kabla ya dhambi, sabato ilikuwako kabla ya dhambi, na ndio ameleta kitu cha kutatanisha dunia nzima. Wanaume waoane, wanawake waoane. Hata wanyama wenyewe wakipelekewa hiyo ujumbe watatoroka msituni. Hata wanyama wanajua kama kuna dhambi ya milele, wanyama watatoroka. Mnyama ndovu ndume ioe ndovu ingine, zitaenda ile mbio hujaona, na zikikutana zitapigana. Na wanadamu wameingiwa na yule pepo mchafu, wameingia. Na wacha nikuhakikishie, hii inakuja spidi na inalazimishwa, na yeyote atakayejaribu kukausha kidogo, nitakwambia. Maana roho za mashetani zinazunguka dunia nzima na zinatayarisha wafalme wa ulimwengu, na ndio inapitishwa na itapitishwa kila mahali. Na wewe utaachwa ukishangaa, na wengine wanasema si bora ipite hapa kwetu, sisi hatuhusiki, lakini ili tusisumbuane na ulimwengu, wacha ipite. Sasa sikia, mashetani yanapozunguka dunia nzima, hiki kitabu kinaitwa Dark Secrets of the New Age, yaani siri za giza, siri ziko gizani. Nasema the plan of the New World Order, anasema spirit guides demons will help man inaugurate the new age and will pave way for the Antichrist, the new age man, to be proclaimed by humanity as a great teacher, world teacher. Wanasema the spirit guides demons, mashetani yanaungana na watu, mashetani. Na Ufunuo inasema ni mashetani itaenda kwa wafalme, na hawa nao wakasema ili waweze kufaulu wanasaidiwa na mashetani, halafu mpaka waweze kuweka yule mtu ambaye tunamuita mpinga Kristo duniani. Na hiyo mipango yote wamefanya. Na ukitaka tafuta kitabu kinaitwa En Route to Global Occupation, yaani kitabu hicho ambacho kinaonyesha mambo makubwa ambayo yamefanywa na yameandikwa, na ndio unasikia hapa ndio mambo makubwa. Hukumu inapoisha mbinguni na mlango wa rehema unapokuja kufungwa, hapa inasema watu wa Mungu watakutana na majaribu, na hii ndio itakaoamua umilele wako au kupotea kwako. Amri itakapowekwa na usikie, maana hii vile wameweka ya kuoana hata hatuongei, maana ni kama haiko. Serikali nyingi zimekubali na kunyamaza. Yule unajaribu kuongea unalengwa na unaambiwa utii ama utoke. Ukiwa rais unaambiwa utii ama uresign, hauna njia ingine. Na ajabu ni kwamba mambo haya yanapoendelea unaweza shangaa hata hiyo inatuhusuje kama Wakristo. Vile hiyo inapita chwa, Sasa amri ya Jumapili nayo itaingia mara moja, maana zinaambatana. Ndio mlango wa rehema ufungwe. Ndio unasikia inasema kwa Wasabato. Hiyo ndio mtihani kubwa ambao itakuwa ni hazima ambayo ni ya kuamua uzima wa milele ama kupotea. Wote ambao watakubali sabato ya uongo, wote watakaokubali sabato ya uongo ya Jumapili watawekwa alama. Wote ambao watakaokataa wasimamie sabato ya kweli ya Mungu watawekwa muhuri wa Mungu. Halafu wale watakaopinga itakuwaje? Anasema kwa kitabu hiki, Christians who resist the plan will be dealt with. If necessary, they will be exterminated and the world purified. Wakristo wale ambao watajaribu kupinga pinga watashughulikiwa, na ikiwezekana wamalizwe na dunia isafishwe. Sasa swali la kwanza, vile umekaa na kuniangalia kwa huruma, hata jiulize utakuwa wapi? Utasimama na mafungu ya Biblia useme tumekataa sabato ni Jumamosi, tumekataa. Ukipatwa na bokora mbili tatu, halafu uongezewe teke urushwe kwa roli, ndio uende upelekwe kwa sel, hiyo mafungu yote utatoa na utasema ndugu Charles Murekwa ndiye alituambia hii maneno na ndio alikuwa anasema, na mwende muulize Pastor Filipo ukiwa huko ndani. Hapa ndio unasikia taa yako isimame, ikiisha mafuta huko na mengine, la sivyo wengi taa zao zitazima. Niwaulize kwa ufupi tu, niwaulize, maana hapa ndio tabu iko, ndio mlango wa rehema ufungwe. Mnakumbuka jamaa waliwekwa kwa moto katika Biblia? Mnakumbuka jamaa waliwekwa kwa moto? Walikuwa wangapi? Walikuwa nani na nani na nani? Ati umesema ni mnawajua? Si mnawajua vizuri? Mungu awabariki vile mnavyowajua. Na uzuri watu wa Chato wanajua hao watu wa Biblia sana. Vile mnavyowajua wote watatu waliwekwa kwa moto. Walikuwa wa kanisa gani? Niambieni, walikuwa kanisa gani? Walikuwa kanisa la Ijumaa, walikuwa la kanisa la Jumamosi, Sabato, walikuwa kanisa la Jumapili. Walikuwa kanisa gani? Walikuwa kanisa gani? Wa Sabato. Si hao ni wana wa Israeli? Si walikuwa Wayahudi? Na walipopelekwa Babeli, si kulikuwa na Wasabato wengine kama hawa? Na walipoambiwa zeze na tarumbeta zitakapolia, nyote mpige magoti waabudu nini? Waliambiwa wapige magoti waabudu nini? Wasabato wote waliposikia zeze na tarumbeta na wakazinuru, wote chini. Hata badala hata wengine kupiga magoti walilala furati ili wasionwe kichwa. Walikuwa chini wote wakalala, lakini hawa watatu walikataa. Na ajabu walikataa. Hiyo sanamu ambayo ilisimamishwa uwanja wa Dura, hivi karibuni sanamu ya mnyama inasimama, na inapokuja kusimamishwa ni wewe. Hawa walipoambiwa na wakasikia wakakataa. Mfalme alipoambiwa maneno hayo akawazungumzia akiwapembeleza. Alijua ni wale vijana alikuwa ameongea nao wakakataa chakula chake. Akawasihi akawaambia, moto umeakishwa mara 7 kushinda wakati ule, na wasihi sasa mtakaposikia tarumbeta na zeze, tafadhali angukeni chini. Wakamwambia mfalme, sikia habari hizi, sisi kamwe, hata kama walisema, hata kama Mungu wetu hatatuokoa na wakati huu na huo moto, sisi hiyo sanamu yako hatutafanya nini? Hatutafanya nini? Wanaume watatu kwa ushujaa wakakataa fujo na kupembelezwa na mfalme. Tarumbeta zeze zikalia, jamaa badala ya kuanguka chini wakasimama. Mfalme hakuwa na lingine, ndume zikatafutwa ambao ziko na nguvu kuliko hao wanaume mara 4, ndefu nzito, mikono kubwa ambao ni kama hii mguu.
Akishikwa hivi anasikia kama ameshikwa na chuma. Wakaambiwa warusheni kwa moto. Waliporushwa kwa moto, wenye kurushana moto nayo ikawashika mpaka ndani. Wenye kuchochea na mwenye kukuchochea ukiwa mcha Mungu anakufa kabla hujakufa. Walishikwa na moto wakawekwa ndani, na hawa wenyewe wakabaki wanatembea ndani ya moto. Wacha nikuhakikishie, ukimwamini Mungu wa mbinguni, acha uoga, acha mashaka, usiwe na wasiwasi. Hii Ukristo ya kukaa ukitetema ukitetema kama uko na ugonjwa wa malaria, ushindwe kwa jina la Yesu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Mwambie mwenzako usiwe na Ukristo wa pesa nane. Alama ya mnyama inakuja, usiogope. Amri ya Jumapili inakuja, usiogope. Neno la Bwana inasema itakapofika hapo sasa, mlango wa rehema utafungwa. Mlango wa rehema nini? Ikishafungwa nini itafuata? Mlango wa rehema ukifungwa, kile kitakachobaki, kanisa hili la Wasabato litapepetwa. Inaitwa pepeto. The church will be shaken. Shaking itakapokuja, maana hukumu imeanza katika nyumba ya Baba. Kuna wakora wako hapa ndani. Wacha nikuambie wazi, wezi wako hapa wamenyamaza, wakora wako hapa ndani wamenyamaza, wezi ambao ni wa kila namna, wetu wa uchoyo wako hapa. Wanaposikia tunaambiwa wazi tutoe sadaka ya kambi, hawajali. Yaani Mungu amekulinda ndio. Siku 365 ndio. Akakulinda miezi 12 ndio. Akakulinda mpaka majuma 52 ndio. Akakulinda na mke wako na watoto ndio. Akakupatia chakula ndio. Moyo wako unadunda ndio. Ng'ombe wako wako hai ndio. Unaenda pale unakula mayai ya kuku zako yote ndio. Na maziwa unakunywa kila siku ndio. Na umekamua ng'ombe wako ndio. Na hukuomba ng'ombe ulichukua ndio. Na mayai umekula ya kuku ndio. Na hukuomba kuku ulichukua ndio. Hata kama kuku anajua uliiba. Lakini ukweli ni kwamba baada ya hiyo yote unaambiwa sadaka ya kambi unaleta 2000 baada ya hizo siku zote. Ndio sababu sasa neno linasema kutakuwa na pepeto. Hukumu imekumalizia kwamba wewe si wa mbinguni. Mlango wa rehema utafungwa. Mlango wa rehema utafungwa. Mlango wa rehema ukifungwa, nini kitakachofuata? Nini kitakachofuata? Kanisa litakung'utwa. Watu watatoka ili kanisa. Wacha nikuambie, wale ulidhani ni nyota za asubuhi wataenda mbinguni, hutawaona. Mwambie mwenzako, ninakuombea dada yangu, ndugu yangu, usiwe mmoja wa kupepetwa. Baada ya pepeto, kile kitakachofuata, kanisa, wale watakaobaki wachache wanaitwa the little flock, kundi ndogo, wachache. Namba kubwa itaenda, namba kubwa itaenda. Wale wachache tutakaobaki ndani ya kanisa, hao wachache, neno la Bwana linasema tutajazwa na mvua ya masika, nguvu ya mbinguni, nguvu ya mbinguni.
Amina. Amina.
Na hatutaogopa kifo, hautaogopa kupelekwa kotini. Na wakati huo ni wale tu wameweka taa zao mafuta.
Amina. Amina.
Na wakati huo tutakapojazwa na hiyo nguvu, kile kitakachofuata kanisa, tutakuwa tayari kutangazia ulimwengu kilio kikuu. Tutatangazia ulimwengu, fundi wa mitambo, tutatangazia ulimwengu kilio kikuu. Fundi wa mitambo, tutatangazia ulimwengu kilio kikuu. Kanisa, tutatangazia ulimwengu kilio kikuu. Na tutaambia ulimwengu, Babeli imeanguka, tokeni kutoka Babeli. Wapendwa, wakati huo hauko mbali, maana saa hizi hukumu inaendelea, na saa hizi mlango wa rehema Unakuja kufungwa. Na ukishafungwa kanisa litapepetwa. Vile unaona tumejaa hapa, namba kubwa itaenda. Oh, itaenda. Namba kubwa wataenda. Na wengine wanaimba kwa kwaya wataenda. Na wengine wako huku ndani washiriki wanakaa tu, yeye ni kukaa tu, anakaa tu akingojea kuja kwenda. Jamani, utaenda. Mimi Njuguna na kuombea usipepetwe.
Amina.
Mimi Njuguna na kuombea usiende.
Amina.
Mwambie aliye karibu nawe, ninakuombea usiende. Hebu muangalie sura yake uone anakaa kupepetwa. Waongo wamejaa kwa hili kanisa, watapepetwa. Wezi wa zaka wamejaa hapa, watakung'utwa nje. Wakora wa kila namna, wezi na washirati watakung'utwa nje. Wote watapepetwa. Sasa kusudi yani kueleze msururu wa matukio ndani ya kanisa ni kwa sababu duniani kuna mambo makubwa inaendelea leo, na ndio unasikia alama ya mnyama inatayarishwa, mfumo wa mambo wa dunia mpya ambayo wanataka tuwe nayo duniani, the new world order, na serikali moja na dini moja inaendelea. Hutaiweza usipokuwa umepitishwa katika hii laini na pepeto likaja ukasimama, ndio ujazwe nguvu ya kukumbana na ulimwengu. Sandro ikiwekwa na wewe mwenyewe umejazwa nguvu za Roho, utasimama imara.
Amina.
Utasimama imara.
Amina.
Utasimama imara.
Amina.
Swali, utasimama imara kukifanywa nini? Sandro ikiwekwa, utasimama imara maana umejazwa na nguvu za Roho. Utasimama imara maana umejazwa na nguvu za Roho.
Amina.
Utatangaza kilio kikuu. Utakuwa mmoja wale wanatangaza kilio kikuu. Utakuwa mmoja wale wanatangaza kilio kikuu. Wewe unayeniangalia hapo umelala hata saa hii jioni, na unaweza lala wakati kama hapa, hata saa kama hii. Wewe uone hata wewe mwenyewe uko na tabu ya milele. Kama wewe si mgonjwa, wewe ni shahidi kwamba hii mambo yote umekuwa switched off. Ni nani huyo analala? Muangalie jirani yako umuulize, kweli ni wewe unaweza fanya madhambi ya aina hiyo mbele za mbingu ukionwa? Wapendwa, haleluya. Kilio kikuu kinakuja. Tunafikia hapo, nataka nikome kwa hapa, maana matukio msururu inafuatana. Kilio kikuu kikija, ni mambo gani mengine hapa mbele tutakuja kuendelea kesho? Kwa nini ni ndani ya kanisa na kwa nini tupite hapa? Kwa sababu ulimwengu uko na msururu wa mambo yake, inaitwa the coming events in prophecy, na hii inaitwa the eschatology of prophecy, ya matukio ndani ya kanisa, ili wewe ujitayarishe na ili wewe uwe tayari kwa mambo ambayo yanayokuja. Mbingu inasema kwa kanisa la Chato, mbingu inakutangazia wewe unaishi hapa Chato, wote mko kwa makambi. Nasema nayajua matendo yako. Huwezi mdanganya Mungu, nayajua matendo yako, kwamba wewe si moto na wewe si baridi. Kama kuna mahali wanafiki wanapatikana, tena wanapatikana wanafiki wakiwa wasafi, hawana hatia na mtu, ni ndani ya kanisa. Wanafiki wa ajabu, hata akikusalimu anaweza kukusalimu na ikiwezekana hata ashikilie mkono huu usianguke, akusalimu kwa mpango, uone malaika ameshuka kutoka mbinguni. Na ukishaondoka anasema wachana na hii mkora, yeye ni devil worshipper, vile unamuona yeye ni wa Illuminati. Sasa wewe una ujuzi wa kujua Illuminati, uliujulia wapi? Huwezi kujua mambo ya mganga na mchawi kama hauendi huko. Wapendwa, haleluya. Nataka niulize swali, ketini chini, mrudi kwa viti vyenu, Mungu awabariki. Nataka niulize swali ninapomaliza. Sisi tuwe tayari au tusiwe tayari, dunia inaisha. Na pambano kuu linakuja kwa Wasabato. Na huu inasema Hii ndiyo vita ya mwisho kwa Wasabato. Na wacha nikuambie, dunia ikimalizana na kabla Wasabato hawajaguzwa, yeye anajua funga ule mwanya, funga ule mlango, funga hapa, funga, ili tuzingirwe hapa ndani. Hauna mahali utarukia. Ibilisi anafunga. Na hapa juu kwa roof tutatokea, kasema jaza mbao. Ndio hapa ndani ukianza kupigwa risasi utatokea mahali. Amefunga, anaweka amri ya Jumapili pande ile. Ameharibu ndoa, akasema wanaume na wanaume wawane peke yao na wanawake peke yao, na ifungwa mpaka kanisani. Juzi ndoa imefungwa Europe, ndume mbili zikaoana, kwaya ikaimba, na pasta mwenyewe anaambia hiyo ndume, nayo you can kiss the bride. Kiss hiyo ndume ndani ya kanisa. Pasta mwenyewe ni kichaa na ndume zenyewe unaziona ni vichaa, halafu kwa inatokea kuimba bibi harusi na bwana harusi. Hata bila kuogopa wanaweza gongwa na radi. Mungu akiwa mbinguni anaona Sodoma na Gomora, ndio hii Sandro inakuja kuwekwa, utakuwa wapi? Jioni ya leo, jioni ya leo, naomba uinamishe kichwa chako ujiombee. Inamisha kichwa chako ujiombee. Ukiwa mahali ulipo, uinamishe kichwa chako ujiombee. Baada ya kujiombea, mahali ulipo, kama ungependa Baba wa mbinguni akutayarishe uwe baadhi ya watakaojazwa nguvu za Roho na kutangaza kilio kikuu na kusihi, utasimama kwa miguu yako. Kama ungependa kuwa mmoja wao watakaotangaza kilio kikuu siku hii ya mwisho, kambi la mlango wa rehema, baada ya mlango wa rehema kufungwa, ungependa uwe baadhi watakaotangaza kilio kikuu, utasimama na mguu wako, miguu yako mahali ulipo. Na utakapokuwa umesimama, kama kawaida yetu, msonge mpaka mahali speakers hii ziko, na wa mwisho kule ni huo mti ambao uko hapo. Kama uko nyuma ya hiyo miti mitatu hapo, songa huko mbele. Tunataka kufanya maombi ya pekee. Tunafanya maombi ya pekee, na kama ulikuja mkutano huu, utahama usonge hapa mbele ili tuweze kufanya maombi kwa pamoja. Si jambo la kawaida, mlifanya makambi miaka yote, lakini si jambo la kawaida mfanye makambi mlete mgeni kutoka Nairobi aje huku, si kawaida. Mungu ana mpango na maisha yako. Si jambo la kawaida makambi huwa mnafanya moja moja, muunganishe makambi ziweze kuwa kambi tatu, na muje wengine mkambike hapa, mumeweka tents hapa nyuma. Hilo usichukulie jambo la mzaha. Mungu ana mpango na maisha yako. Na kama hautabadilika katika maisha haya na makambi haya, nataka nikuhakikishie, anza kujitayarisha kuwekwa alama ya mnyama. Huwezi kukaa tu hivi ukifikiri mambo ni yale ya kawaida. Nataka tufanye maombi ya pekee. Mchungaji wetu mstaafu atatuombea leo, na mchungaji wetu Wilson. Kwa hivyo fundi wa mitambo utahakikisha wako na mics, watatuombea leo. Nataka tuombee wote waliojitoa juzi na jana wakaja hapa mbele, Nataka tufanye maombi ya pekee kwa ajili yao, na wanapokuja hapa mbele, wachungaji wote watasaidiana kuwapokea wakija hapa mbele. Ndipo watumishi wa Mungu watakapokuwa wanaomba. Utampa mchungaji Wilson maiki huko, na mchungaji mstaafu mzee baba yetu utasimama hapa mbele. Halafu sisi zote tunaimba umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu. Maana hatuko mbali na kuingia nyumbani, hatuko mbali. Viongozi wa nyimbo bila kinanda, viongozi wa nyimbo, waimbishaji wa nyimbo, tafadhali msiwe nyuma, na mungekuwa hapa jukwani juu kwa haraka, muwe hapa juu ili tuanze kuimba. Na tukiimba, wale waliojitoa jana, wale waliojitoa juzi, na wale wanataka kujitoa leo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, wakati wimbo huu unaendelea, tafadhali utakuja hapa mbele, utapokewa na viongozi wa kanisa. Sasa wako tayari ili tunapoimba, anza kuja hapa mbele. Wachungaji, wazee wanawapokea, viongozi wa kanisa, viongozi wa ATAPE, viongozi wa wapi, viongozi wa Women Ministries. Tuendelee na wimbo umwendo gani nyumbani.
Umwendo, tuimbe. Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu.
Endelea kuja
Usihuzunike tena, uleme mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu.
hata kama haukujitoa juzi na jana, jitoe leo uje mbele za Bwana ili twende na wewe nyumbani.
Na tena niuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika milele karibu.
Njoo kwa Yesu, maana juma lijalo hakuna mtu atakuita.
Usihuzunike tena, ishara kuu songa na viumbe vyangojea sauti ya Bwana.
Nafasi ndiyo hii. Kabla hatujaimba hilo fungu lingine, kabla hatujaimba fungu hilo lingine, leo hatukai hapa kukuita, unajifahamu. Maisha yako unayajua. Ukipimwa na nuru ya msalaba, kweli utaenda mbinguni. Nani hufanya kazi na sabato kama si wewe? Ni nani hununua nunua na sabato kama si wewe? Ni nani huenda matanga na unaenda safari ukifanya shughuli zako na sabato? Mtihani wa sabato peke yake, sandro inapowekwa kwa ajili ya sabato, utakuwa umeisha. Na wewe tu unajijua uliolewa kinyume na ukajua ulioa kinyume. Simu yako imejaa ukora wa milele na uongo ambao ni wa ajabu. Hata mbingu inashangaa, huyu ndiye amepanga kuja hapa. Sasa unasimama hapo tu umdanganye Roho Mtakatifu. Na ubatizo uko wiki hii. Na kuambia hakika, ukipitwa na huo ubatizo umepotea. Twende hilo fungu lingine, nafasi ndiyo hii. Kuna dhambi umefanya ya siri na inajulikana na mbinguni na inajulikana na shetani, na wewe unaijua na umenyamaza nayo kana kwamba si wewe. Shetani hataki uiseme. Mwambie shetani, shame on you ibilisi, naenda kwa Yesu. Tunapoimba hilo fungu, tokea, sitakuita tena.
Nikamuuliza shujaa, ndivyo.
Njia, fungua njia hapo, fungue njia hapo, watu wa Mungu waje.
Kwa moyo
Wapokee hao wanaokuja.
Sio mbali na nyumbani, vikarata njiani, la tupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Pastor, mtumishi wa Bwana Pastor Wilson atatuombea kutoka huko. Kisha mtumishi wa Bwana Pastor wetu hapa mbele, baada ya kumtumikia Mungu miaka hiyo yote, angali yuko shambani, naye atatuombea hapa. Lakini naomba pia wazee walioko karibu na wachungaji mjipange laini, ili wakati kuna ombwa muinue mikono yenu kuelekea waliojitoa hapa mbele. Mikono yenu kuelekea waliojitoa hapa mbele. Mnaweza simama nyuma yao hapa ili mikono yenu iweze kuonekana, maana mikono ya watakatifu wa Bwana ndiyo sababu mko hapa. Mikono hiyo iko na baraka. Na wale mko hapa, kama hauna kitabu hiki, ndiyo mambo ambayo tunaosoma juu ya mlango wa rehema na juu ya alama ya mnyama na ingine. Hatutakusihi muda mrefu. Fanya hima upate, aidha pale kwa meza ama muulize ndugu Cosmas, ujipatie chako kwa haraka ili usije ukachelewa, maana ni kesho peke yake. Watumishi wa Bwana wanapoomba, wazee na wachungaji tuinue mikono yetu juu. Mchungaji Wilson ataomba kutoka huko.
Basi tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu unayeketi mahali pasiri juu mbinguni na duniani kote, tumefurahi sana katika kambi hili, na Baba tunalitukuza jina lako takatifu, maana umedhamiria kutuokoa tuwe watoto wako milele zote. Kwa nafasi ya pekee Baba, tunaomba uendelee kutamalaki mahali hapa katika kambi hili la pekee. Uendelee kutubariki, uendelee kututakasa, uendelee kutusamehe dhambi zetu na maovu yetu. Kila mmoja unamfahamu aliyesimama mbele zako, na unajua jinsi tunavyoleta toba zetu kwako. Baba, samehe kila mmoja, utuponye na maovu yetu, na hata katika miili yetu ambayo imedhoofika na maradhi na magonjwa, tupate uponyaji.
Amen. Amen.
Neema yako itufunike na ukaturehemu na maovu yetu Baba. Kambi hili na liwe la pekee Baba,
Amen.
maana tujui kwamba kambi lingine litafika, lakini mbele yetu kuna mateso. Tuepushe na haya mateso, tusimamie kabisa Baba, hata yaje mateso ya namna gani. Yesu kamanda mkuu wa vita, pigana kwa ajili yetu, Na tupate nafasi siku moja wote tuliosimama mbele zako, asipotee hata moja.
Amen.
Tunaomba uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, ukiendelea kumtumia mtumishi wako Pastor Joshua. Umbariki yeye na nyumba yake, na utubariki sote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Pamoja na hayo Baba na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu yule jana na leo na hata milele. Mkono wako hodari uliookoa vijana wale kina Meshaki, Shadrach na Abednego katika tanuru la moto, ungali ukisimama kwa ajili ya watu wako. Mkono wako ule uliowafunga kanwa simba katika tanuru la simba alikotumbukizwa Daniel, ni mkono ule ule unaookoa. Na hivyo Baba, Ibilisi hutumia hofu kuwafanya watu wako watetemeke na kuogopa kusonga mbele. Tupatie moyo wa ujasiri uliokuwa ndani ya watumishi wako wale waliosimama katika uwanja wa Dura wakamwambia Nebukadneza, hatuna haja kukujibu katika jambo hili ya mfalme. Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuru la moto, na hata kama hatatuokoa hatutasujudia sanamu yako. Maana hata hivyo, kwani maisha ni nini? Yesu wetu kasema itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote na aje akose uzima wa milele? Na hata hivyo ulimwengu wenyewe mtu anapata nini? Kwani maisha yana urefu gani? Katika karne hii nani aliishi miaka 200? Sikufa kupo tu. Si ni heri kufa kwa ajili ya uzima wa milele kuliko kuja kufa mtu amefungiwa mlango wa rehema. Tupatie moyo wa ujasiri kuamini kwamba iko mbingu ya kupata na jehanamu ya kuepuka. Baba, Mbingu zinatafuta watu, watu waaminifu watakao kuwa waaminifu kama sindano ya dira ilivyo kwa ncha yake, ambao hawatakubali kununuliwa wala kuuzwa, watakaosema kweli hata kama mbingu zinaanguka. Jipatie watu wako katika kizazi hiki. Kushukuru kwa ajili ya wapendwa ambao wamekuja hapa mbele, wanasema tuko tayari kubatizwa, na ubatizo ni kesho kutwa Ijumaa. Sema na yule baba, sema na yule dada, sema na yule mama, ikiwa bado kuna vita ndani yake, kata minyororo yake. Watu wako wafanye uamuzi usiku wa leo, siku ya kesho, kwa ubatizo wa kesho kutwa. Sema nasi, hata wale ambao majina yamo katika vitabu, lakini tunajua tumevuruga mahala fulani, hatufai, tumechafuka. Mpende yule rafiki aliyekuwa mtunza hazina wangu wa kanisa, aliposikia wito namna hii akaja akisema nahitaji kubatizwa. Hata tuliposema naye akasema nimevuruga, nimechafuka, nahitaji kuanza upya. Mtumishi wako wachungaji uliowatuma kwa mikutano hii hawakuja kwa bahati mbaya. Endelea kuwakumbusha kusema na lile ambalo unajua litatuvuta kwako. Tumebaki na siku ya kesho na hotuba ya kesho tu jioni. Mtumishi wako kampatie mafunuo mapya. Yeye anapotuhubiri sisi tuokolewe, naye kamuokoe, kaokoe mke wake, okoa watoto wao, okoa jamaa zao, wasije wakahubiri wengine na wenyewe wakakataliwa. Baba, takuwa furaha.